Ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, tunayo habari Watanzania waishio nje ya nchi na ukweli wasiotaka kusikia. Na habari hii itasomwa kwako hapa studio na Simon Mzwanda kama ilivyo ada na desturi ya TanAfrica kuwaletea ukweli wa kile kinachosemwa na Watanzania wengi. Hapo zamani kulikuwa kuna msemo wa wahenga uliosema hivi: mficha maradhi basi siku moja kifo kitamuumbua. Ama baada ya kupokea taarifa zinazowahusu Watanzania walio ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wengine walituandikia, wengine walitutafuta kwa njia ya simu wakitamani ya kwamba angalau tuzungumzie jinsi gani Watanzania wanaoishi nje ya mipaka ya Tanzania, baadhi yao wakifanya matukio yasiyo rafiki na taifa la Tanzania. Malalamiko haya kutoka kwa baadhi ya Watanzania wanaoishi nje waliyaelekeza katika maeneo mawili tu, nalo eneo la kwanza ni taifa la Uingereza na eneo la pili ni taifa la Marekani. Na kikubwa kinachowaandama Watanzania hawa ni hasa tabia yao ya kuibagaza taifa la Tanzania nje ya mipaka ya taifa la Tanzania kwa kuwatumia wale ambao waliojulikana kama wakoloni wa taifa la Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. Ama baada ya kuyapata haya, na sisi tukaona ya kwamba hebu ngoja tuwakumbushe mambo machache hasa yanayohusu historia ya ukoloni na bara la Afrika. Ama baada ya nyakati za wakoloni kulikalia bara la Afrika kumalizika, hatimaye wakoloni waliondoka. Lakini walipokuwa wameondoka, waliondoka na rasilimali za Afrika ikiwemo rasilimali watu. Lakini pili, waliondoka na vitu ambavyo viliweza kuitambulisha Afrika na uwezo wake katika sura ya dunia. Vitu hivyo viliondolewa vyote na kupelekwa katika makumbusho za hawa wakoloni. Lakini baada ya wakoloni kufurushwa katika bara la Afrika, walijipanga tena na kuja na mfumo mwingine mpya utakaoweza kuitawala tena Afrika. Eneo kubwa la kwanza ni kuhakikisha wanatawala mfumo wao wa elimu. Lakini katika eneo la pili ni kuhakikisha wanakitawala kile wanachokiona, wanachokisikia na wanachokisoma. Lakini katika eneo la nne waliwafanya ndugu zetu wa Afrika kutokuamini maamuzi wanayoyafanya pasipo kupata msaada kutoka kwa wakoloni. Na waliyafanya haya yote kwa kutumia vyombo vyao vya habari ambavyo vimepatiwa nafasi katika mataifa yetu. Tunapoendelea na uchambuzi huu, labda tuwakumbushe tena mambo yafuatayo. Katika taifa la Uingereza ni taifa ambalo sasa hivi lina uongozi ama limeongozwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 300. Lakini taifa la Marekani alikadhalika nalo limekuwa na uongozi wa takriban kwa zaidi ya miaka 300. Na Tanzania ndiyo kwanza ina awamu 5 za uongozi chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Labda jambo ambalo Watanzania hawalifahamu katika kuhakikisha Uingereza ya sasa inapatikana, wako Waingereza waliokatwa vichwa kipindi ambacho wanaitafuta Uingereza hii ya sasa. Lakini pia alikadhalika wakati wanaitafuta Marekani ya sasa, wako Wamarekani waliogawanywa viungo vyao vya mwili vipande vipande ili kuhakikisha wanaipata Marekani ya leo. Jambo kubwa la kushangaza, wakati hayo yanafanyika katika mataifa hayo makubwa, hukuwahi kumsikia mtu yoyote kuwanyoshea kidole ama kuwakataza na kuwakemea wasiyafanye hayo. Walijipangia wenyewe, wakayafanya wenyewe, mpaka imefika wakati wamepata kile wanachokihitaji. Sasa basi, swali moja la kujiuliza, je, matukio hayo yamekoma katika hizo nchi? Hapana. Marekani bado Waafrika wa Marekani weusi wanauawa tena kinyama, mchana kweupe. Uingereza, hali ya ubaguzi wa rangi bado ipo, ingawa hawawezi kuionyesha wazi wazi. System yao haimkubali mtu mweusi katika staili yoyote ile. Diaspora wetu mmekuwa ni mawakala wa kuiangamiza Tanzania badala ya kuijenga. Mmekuwa ni mawakala wa kuiga mifano isiyofaa ili ipelekwe Tanzania kutoka katika mataifa ya kigeni. Mmeendelea kutumika kama rasilimali watu iliyoibiwa katika bara la Afrika ili kuweza kuiangamiza Afrika. Je, diaspora, nini mchango wenu kwa mataifa yenu ya Afrika, hasa hasa Tanzania? Nilipopita katika vijiwe vingi vya wanadiaspora katika mataifa tofauti tofauti, niliwasikia watu wakizungumzia kuhusiana na swala la uraia pacha.
Lakini wengine na wao wakazungumzia kuhusiana na swala la kuwepo kwa hadhi maalum. Yote hii ni mikakati ya Watanzania hawa kutaka kupatiwa haki zao za msingi wawapo katika taifa la Tanzania. Swali, mtaweza vipi kupigania haya yote katika nchi ambayo haina amani? Lakini eneo la pili ni nyinyi nyinyi tu ambao mnatumika vibaya katika kuibagaza Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Je, hicho mnachokipigania hata kama mkikipata mtakwenda kukitumia katika taifa lipi? Amka mwana diaspora, usikubali kurubuniwa. Walitutawala mwanzo na sasa wameahidi kututawala tena kwa kuwatumia ninyi rasilimali watu ambao hamjitambui. Amka, toka katika usingizi mzito, jenga Afrika na ijenge Tanzania kutokana na historia na misingi iliyowekwa ndani ya bara la Afrika kutoka kwa Waafrika wenyewe. Sina la ziada kutoka TanAfrica TV, Simon Mzwanda, tukutane tena katika kipindi kijacho.